Sisi tulikuwa na bodi pamoja na management ya benki ya Posta kuzungumzia ripoti ya CAG. Kwa ukweli ni kwamba kamati yetu ya PAC inaangalia sana yale maeneo ambayo pesa ya umma inatumika, na nia hasa ni kuongoza mashirika haya ambayo serikali ina hisa kubwa, ili yasibweteke yakafanya serikali ikapata hasara na pia fedha ya umma ikatumika vibaya. Kwa maana hiyo tuliwaita kusisitiza kwamba wafuate sheria na taratibu ambazo zimewekwa kisheria za manunuzi, matumizi mazuri ya fedha za umma ambayo itaifanya hii benki iweze kusimama. Tumeona jinsi ambavyo benki ya wanawake imeanguka. Tumeona jinsi ambavyo hii benki ya Azania ya Bicop imekuwa haifanyi vizuri, na yote hayo unaona kwamba ni serikali ilikuwa na mitaji mikubwa. Kwa hiyo inaelekea kwamba wenzetu wanaowekwa katika nafasi hizi wanakosa ile kutumia weledi mkubwa katika kusimamia fedha za umma, ili mradi wanajua kwamba serikali ina share kubwa, wanajua kama watabebwa bebwa, lakini tunajua kwa serikali ya sasa hivi ya awamu ya tano haibebi shirika lolote ambalo litakuwa halitimizi wajibu wake. Na kamati hii ya PAC kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba fedha za umma zinatumika kikamilifu. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo zimekuwa na utata, tumewaambia walete ile mikataba yote tuipitie upya, ambayo sina haja ya kuitaja hapa, lakini pia tumewaambia kwamba wakae na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali. Kuna sehemu ambazo wamekuwa kwamba bodi na management wanagongana na CAG wakati wana kitu tunaita exit meeting ambayo inatakiwa pale ndio wafikie mwafaka. Hasa wanapogongana tunawarudisha ili wakakae upya wakubaliane, ili hicho litakalotuletea CAG tutajua ndio hicho cha kulichukulia hatua. Kwa hiyo tumewapa mpaka mwezi Novemba watuletee majibu ya zile sehemu ambazo kamati haikuridhika nazo. Kweli wamejitahidi kulipa dividend, lakini pia ukiangalia ile dividend walikuwa ule mtaji wao haijafikia kile kiwango kinachotakiwa cha kulipa dividend. Sasa tunachosema ni kwamba wafuate taratibu zinazotakiwa, wafuate sheria zinazotakiwa, sheria za Benki Kuu, sheria za manunuzi, ili kwamba kamati hii iweze kufanya kazi yake kikamilifu. Kinyume cha hapo, huwa tunapeleka kwenye mapendekezo yetu bungeni, yanachukuliwa kama maazimio, alafu anafanyiwa kazi na mamlaka zilizowateua. Kwa hiyo niwashukuru sana kwamba mmekuja hapa na tumekaa tukaongea kwamba waende wakajitathmini upya, sawa na jinsi ambavyo jana tuliwarudisha TRA kwamba wakajipange vizuri, waje na maeneo yale ambayo tumewapa kwamba tuyafanyie kazi, kwa vile tunaona sasa hivi hatavumiliwa mtu yeyote kwamba hawajafanya kazi wanavyotakiwa alafu ategemee kwamba tuwaonee huruma. Hakuna kuonewa huruma. Kamati hii sio ya huruma. Kamati hii ni kusimamia fedha za umma kutokana na sheria ambazo ziko zimetungwa na bunge hili. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.